Ambavyo unatazama nyuma yangu, wamefika fire katika kiwanda cha Bora hapa wakiwa wanajaribu kuzima moto ambao umewaka, na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata japo si rasmi, eneo hili ambalo linaungua hivi sasa ilikuwa ni sehemu ya kuhifadhia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havitumiki, kwa vilikuwa vikihifadhiwa hapa na ndivyo ambavyo vimewaka moto hapa, lakini bado chanzo cha moto huu hakijajulikana. Na kiwanda hiki kiko maeneo ya Tazara karibu kabisa na daraja la Mfugale, na ndiko ambako moto mkubwa kabisa umezuka, na kama ambavyo unaona tayari fire wamefika, wanaendelea na taratibu zote za kuhakikisha kwamba wanauzima moto huu ili usisababishe madhara makubwa. Mimi naitwa Tagato James Tagato.
Kwa jina naitwa Kamishina Msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambaye ndio kamanda wa zimamoto mkoa wa zimamoto wa Temeke. Naitwa Bakari Mrisho. Hatua za uzimaji kama mnaona zinaendelea vizuri. Moto naweza kusema zaidi ya asilimia 50 tumesha contain, na ulikuwa ni moto kwa sababu hizi materials za plastiki ni hatari sana, hasa kwa afya za binadamu, na zinatoa moshi mweusi ambao unakwenda mbali. Na ukitazama eneo hili ni approach ya ndege. Tulikuwa tuna wasiwasi maana kuanzia saa nane nane ndege za kimataifa ndio huwa zinatua, na hii ndio moja eneo ya approach ya kutua ndege, lakini tumejitahidi na vijana wangu kwa vikosi mbalimbali. Kwa hiyo kama mnavyoona moto tunaendelea kudhibiti. Chanzo cha moto hatujajua, lakini ni mpangilio wa store, tunasema poor housekeeping kwa material ambazo zimeshika, ambazo ndio sasa zinaendelea kuungua. Hii ni material ambayo inatengeneza ndala na vitu vyote vinaofanana na ndala. Kwa hiyo ni mrundikano usio sahihi au mpango wa kuhifadhi hizi raw material sio sahihi. Na kama umesema ni mara ya pili hivi kuungua, ni mara ya tatu. Mwanzoni ilikuwa ni eneo hili liliungua. Tukawashauri sasa waweke mahali ambapo ni open space na panaweza kuwa na ventilation. Wakaanza sasa ku rehabilitate hapa, wakaanza kurekebisha hapa, lakini wenzetu wamekuwa na haraka sana ya kuanza matumizi ya eneo hili kabla halijakamilika. Kwa hiyo mara ya kwanza, mara ya pili tena kukaungua, na safari hii kabla hujakamilisha wakaendelea kuweka hizi material. Na tuliwaambia mnatakiwa mkishamaliza kutengeneza mje ofisini kwetu tuelekezeni namna kitu gani cha kufanya na tuwape kibali cha kutumia eneo hili.
Naitwa Patrick Egan, ni foreman wa site. Tumepata taarifa ya tukio la moto, kwa hiyo tumewahi kufika, lakini hiki tumeangalia chanzo cha moto kwamba kwa swala la umeme hakuna madhara yote ya umeme, na hili jengo linawaka moto kwamba wahusika wanasema hili jengo halitumiki kwa kutumia umeme, yani halina umeme kabisa. Kwa hiyo wanasema moto chanzo na material yao ndio imesababisha huo moto, lakini sio umeme, kwa sababu hilo jengo lilikuwa halina umeme kabisa.